And men.
Kwa Mungu mwenyewe na wanadamu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. One more time, clap your hand for the Lord.
Hallelujah.
For those of you who can stay standing, for those who can stay standing,
Kwa wale ambao mnaweza, naomba muendelee kubaki mmesimama.
it is time we're going to hear Pastor Nnunu.
Sasa ni muda wa kwenda kumsikia Pastor Nnunu.
She looks amazing today.
Amependeza sana leo. Hallelujah. Praise him. Yes, sir.
When she put on that dress today,
Alipovaa hilo gauni leo,
I said, brother, I gotta look good too.
na mimi nikajiambia, bwana, lazima nipendeze.
I had to change even how I walk.
Ilibidi nibadilishe hata jinsi ninavyotembea.
Hallelujah.
Come on.
I said, hallelujah.
Hallelujah.
These shoes are brand new shoes.
Naona sasa hata mokasi niliyovaa leo ni mpya.
I mean, you can see.
Angalia hata kwenye soli ni kiatu kipya kabisa.
She made me put my new shoes.
Amenisababisha nivae viatu vyangu vipya.
Just one beautiful dress made that brother change.
Nguo moja tu kabambe imenifanya na mimi nibadilike.
Can you imagine?
Unaweza kufikiria hilo? Hallelujah. Come on.
And I'm saying these words, you may think I'm just joking. These are real words. I'm not joking.
Na ninasema haya maneno mnaweza mkafikiri natania, lakini haya ni maneno ya kweli, mimi sifanyi utani.
Even it took me a little longer myself to prepare myself today.
Ewa, ilinichukua muda mrefu kidogo mimi mwenyewe kujiandaa
Just to keep up with this girl.
ili niweze tu kuweza kufanania kidogo na huyu binti.
Don't I look good? I said, don't I look good?
Si nimependeza jamani?
Come on now. I said, don't I look good?
And you already know it, Pastor.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, when I come to town,
Unajua nikiingia mjini sasa mimi
even my walk, I change it from Kigoma walk to downtown walk.
hata kutembea kwangu nabadilisha kutoka ule mwendo wa Kiha na kuingia kwenye mwendo wa mjini sasa.
Hallelujah. You don't just walk like you're going somewhere.
Hallelujah. Huwezi kutembea tu kama unataka kukimbia.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Mhubiri wetu Nnunu ana neno zuri.
Our preacher today, Pastor Nnunu, has a great word from the Lord.
She looks so beautiful, I'm telling you.
Na amependeza sana leo. Hallelujah.
Put your hands together, bless her as she comes.
Praise Him. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Mikono juu, mikono juu. Hallelujah is a sign of surrendering. Hallelujah. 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 Say thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We are so thankful, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your healing. Thank you, Jesus. Thank you for your healing. Thank you, Jesus.
Ulichofanyiwa.
You cannot be truly grateful if you don't know what has been done to you.
Hauwezi kuwa na shukurani nzuri kama hujui umefanyiwa nini na Mungu.
You cannot have true grateful heart if you don't know what God has done to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunapokuwa tunaimba,
While we are singing,
jifunze kumwimbia Mungu.
learn how to sing for God.
Tukienda mbinguni itakuwa kazi moja, ni kumsifu Mungu.
When we go to heaven, we're going to have one job, which is to praise God.
Tuanzie kumsifu Mungu duniani.
Let's start praising him right here on this earth.
Swali ni kwamba ukiwa kwenye harusi huwa unaimba hivyo?
The question is, when you're at the wedding, do you sing like that?
Mme wako akiwa anapanda daraja lingine kwenye miaka, huwa unafurahi hivyo?
When your husband turns another age, do you get excited the same way?
Kwenye anniversary yako ya marriage unakuwa excited kiasi gani?
During your anniversary of marriage anniversary, how excited are you?
Na kuachia homework jinsi ya kumshukuru Mungu.
I'm leaving you a homework, how to praise God.
Na hauanzii kumshukuru Mungu au kumwimbia Mungu kanisani.
And you don't start praising God here in church.
Jifunze kufanya nyumbani.
Learn how to do it at home.
Jifunze kufanya bafuni.
Learn how to do it in the bathroom.
Jifunze kufanya sebuleni.
Learn how to do it in your living room.
Jifunze kumsifu Mungu.
Learn how to praise God.
Jifunze kusema hallelujah.
Learn how to say hallelujah.
I thank you for your goodness.
Say thank you for your goodness.
I thank you for your mercy.
Say thank you for your mercy.
I thank you kept my kids.
Thank you for keeping my children.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you do that,
Ukifanya hivyo, the angels come.
malaika wanakuja. Wanakuwa pamoja na wewe.
They come and join you.
Wanaanza kusema na wewe.
They start speaking to you.
Wanaanza kukutia nguvu.
They start strengthening you.
Wanaanza kuingia kwenye vyumba ambavyo wewe huwezi kuingia.
They start entering in your bedroom.
Wanaanza kuingia kwa mume wako.
They start entering your husband.
Wanaingia kwa watoto.
They enter your children.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wao unafikiri waganga wanawezaje kuweka majini ndani ya nyumba zao?
How do you think the demons or the witch doctor enter demons in your house or your children?
Kuna vitu vinawalisha wale majini.
There is something that demons feed themselves.
Sasa wewe unafanya nini kufanya malaika waje?
So what do you do to invite angels in your house?
Kwa sababu Biblia inasema anakaa katikati ya sifa za watu wake.
Because the Bible says he dwells among the praise of his people.
Kwa hiyo unapokuwa hujui kumsifu Mungu, unapoteza opportunity.
So if you don't know how to praise God, you lose the opportunity.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Kile alichokuwa anakisema Pastor Donis,
Hallelujah. What Pastor Donis was speaking about, you lose the opportunity.
unapoteza opportunity. Haumvuti Mungu kanisani tu.
You don't pull God to yourself only in church.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kanisani tunamkuta,
We find God in church, but at home we call him.
lakini nyumbani tunamuita. Madhabahuni tunamkuta,
We find him in the altar, but in our home we pull him closer to us.
lakini nyumbani tunamvuta. Mvute nyumbani mwako.
Pull him in your house.
Kuna magonjwa ataogopa kusogea.
I'm telling you, when disease will be scared to enter in your house.
Unaweza ukaendelea kuwaza utakuwa na wageni wa aina gani nyumbani
You can continue to think or meditate upon this. You might wonder what type of guest you will have in your house if you entertain our God.
ukimuentertain Mungu. Hallelujah.
Hallelujah.
Tunakwenda kuendelea na somo letu.
We are going to continue with our lesson today.
Hallelujah. I just love God.
Hallelujah. I just love God.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka. Kwanza hakuna mfano wako na wala hatatokea. Na kila aliyejaribu kujifananisha na wewe ulimsambaratisha. Kwa maana wewe ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu wa uweza mwingi. Biblia inasema ya kwamba shetani ambaye Lucifer alikuwa kiumbe kizito chenye kufunika, chenye uweza, na aliumbwa na wewe mpaka pale ambapo iniquity was found in him, ndipo ulimtupa chini. Kwa maana wewe ushiriki utukufu wako na mtu yeyote na kiumbe chochote. Tunajinyenyekeza mbele zako wakati huu na saa hii, ukaseme nasi katika jina la Yesu. Fungua fahamu zetu za ndani, harabashaya, Kwa maana mara nyingi fahamu zetu za nje ziko wazi, lakini za ndani zinakuwa zimefungwa. Sasa katika jina la Yesu Kristo tunakwenda katika ulimwengu wa roho, tunafungua fahamu zetu kwa jina la Yesu, tunafungua nafsi zetu kwa jina la Yesu, tunavunja na kuharibu kila vifungo, tunatoka kwenye vifungo vya adui na kuingia katika upendo wa mwana wako. Hallelujah. Father, we welcome you. We love you. We give you glory and we honor you today because we know that you love us and we love you, Jesus. My God, I feel you.
Yes, Father. Yes,
I feel you. Ooh, I feel you, Jesus.
Father.
I love you so much. Napenda kwa kupenda Yesu. Napenda kuwa na wewe. Napenda kusema na wewe. Napenda kusikia kutoka kwako. Nikija nyumbani mwako, napenda kurukaruka, maana nyumbani kwako kuna uzima. Nami najileta mbele zako, nawaleta na watoto wako wapendao. Jifunue kwao sasa, maana ni wewe the revealers of secret. Reveal yourself to us, oh God, because in you there's a mysteries that we need to know. Hallelujah. I feel you now, Jesus. I thank you. I thank you because I feel in my bones. Hallelujah. Like Ezekiel alivyosema, yeke yase. Na kusikia kumifupa. Haya, ya, ya, ya. Presence of the living God. Reign in this place in the name of Jesus. We love you. In Jesus' mighty name we pray. And every soul say amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I feel him. Thank you, Father God. You're welcome in this place.
Karibu mahali hapa.
Sweet Spirit of God.
Oh, hallelujah.
Ooh. Hey. Oh, you're great. Thank you, Lord. Thank you, Father. In Jesus' name. And every one of us say amen.
Na wote tuseme amen.
When I feel the presence of God,
Na feel uwepo wa Mungu.
huwa inaanza upande wangu huu.
Nikianza kusikia uwepo wa Mungu naanzaga upande huu.
Kila mtu anajihisi akisikia presence ya Mungu inaanzia wapi?
Everybody knows when the presence of God come upon you, which side it starts.
Mimi huwa inaanzia the left side.
My side is the left side.
And then inakwenda kwenye knees.
And then it moved my knees.
Kwa hiyo nasikia kama miguu inaishiwa nguvu.
So I feel like my knees are losing strength.
Na ukiona presence ya Mungu imeshuka,
And when you feel the presence of God comes down,
huwa hapotezi presence.
God never loses his presence.
Inaleta ili ifanye kitu.
Presence comes to do something.
Inakuja ili iponye watu.
It comes to heal people.
Inakuja ili itie nguvu watu.
It comes to strengthen people.
Inakuja kuwajulisha wale watu ni kina nani.
It comes to inform people.
Introduce themselves to themselves.
Oh, he comes to introduce to them people to themselves.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God. You can have a seat.
Hallelujah. Mnaweza mkakaa.
Amen.
Amen.
God bless you, Facebook people.
Mungu awabariki watu wa Facebook.
Tunawashukuru sana kwa matoleo yenu na sadaka zenu.
We thank you for your offering that you give to us.
Tunashukuru kwa upendo wenu.
We thank you for your love.
Asante kwa maombi yenu.
We thank you for your prayers.
Mungu awabariki sana, na kama unaweza kumkaribisha ndugu yako na rafiki yako itakuwa vizuri.
May God bless you. And if you can invite your friends, please, that would be very good.
Amen.
Amen.
How many of you are happy to be in the house of the Lord?
Wangapi mna furaha kuwa ndani ya nyumbani mwa Bwana?
Hallelujah. Wangapi mnafurahi kuwepo nyumbani mwa Bwana?
How many of you are happy to be in the house of the Lord?
Hebu nisikie makelele yenu.
Let me hear you noise.
Nisikie haleluya yenu.
Let me hear you say hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile haleluya ambayo ukiambiwa utaingia mbinguni utakavyoipiga.
The type of hallelujah when they tell you you're going to heaven, you're going to say.
Ile haleluya ambayo utajua kuzimu haitakuweza.
You know that when you say hallelujah, even the hell will not take you.
Hey, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ile haleluya ambayo mtoto wako ameshinda.
Say hallelujah when your child wins.
Ile haleluya ambayo ukaambiwa ile kansa uliyokuwa nayo imeondoka.
The hallelujah that when they tell you you have cancer, Leave you, you're going to say hallelujah.
Mume wako uliyemwombea muda mrefu ameokoka sasa.
The hallelujah you're going to say when your husband received Jesus.
Shama, ile haleluya. Ebashekebandaya tayas. Haleluya. Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Jesus.
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu huwa anakataza mioyo ya mawe.
God does not like a heart of stone.
Mungu huwa hapendi mioyo ya mawe.
God do not like a heart of stone.
Mungu anapenda moyo ulio mnyenyekevu.
God loves a humble heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Uponyaji wa nafsi iliyojeruhiwa.
Healing of a wounded soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimefurahi kumwona mama yangu pale.
I'm so happy to see my mother here.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Sisi ni familia tunayopendana
We are a family that love one another.
na tunaombeana.
And we pray for one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivi unajua Biblia inaposema kwamba
Do you know when the Bible says,
angalia mtu asichukue taji yako,
be watchful so nobody take your crown?
unagundua kama anayekuibia wewe taji sio shetani,
Do you know that who stole your crown is not the devil?
ni mtu.
It's a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maana hiyo lazima tujue kuwajali watu na kuwapenda.
So we must learn how to care for one another, to care for people.
Haleluya.
Hallelujah.
Atasema, mbona nilikuwa uchi hukunivisha?
He's going to ask you, I was naked and you never clothed me.
Mbona nilikuwa na njaa hukunipa chakula?
I was hungry, you never gave me food.
Wewe unamuuliza ni lini ulikuwa na njaa sikukupa chakula Mungu wangu?
Then you're going to ask him, when were you hungry and I didn't feed you?
Anasema kama ulivyowafanyia wale watu.
He said the same way to the little ones of these.
Maneno ya Mungu ni mazito.
Those are heavy words of God.
Kila unapoishi duniani kuanzia sasa,
Whenever you live on this earth starting today,
pay attention Mungu anasema nini.
pay attention to what God is speaking.
Kila unapopiga hatua moja kila siku,
Whenever you make a one step every day,
pay attention Mungu anasema nini.
pay attention to what God is speaking.
Kwa sababu kwenye the saying of God
Because whatever God is saying,
kuna majibu ya maswali yako unauliza kila siku.
there are answers to the questions that you ask every single day.
Mimi huwa naamini kuna maombi tumemwomba Bwana
I believe there are some certain prayers we ask God.
ameshajibu, lakini bado tunaendelea kujibu
He has already answered, but we keep asking the same prayers.
kwa sababu hatujatulia kujua kama Mungu anasemaje.
Because we have not been quiet to listen to what God is saying.
Kwa sababu unapoongea na mtu lazima naye akujibu.
Because when you speak to someone, you have to listen to hear what they're saying back to you.
Sasa ulipoomba ukalia sana na kufunga,
So when you pray and cry and fast and pray, what did he say back to you?
yeye alisema nini? Anaweza kuwa alikupa jibu usilolipenda.
He might have given you the answer that you don't like, you did not like.
Anaweza akakwambia subiri,
He might have told you to wait.
na anaweza kukwambia hapana.
And he might have told you no.
Sasa pale kwenye kutengenezwa na Mungu,
So while God is making you, forming you,
ambapo pastor amepasema,
that's what Pastor spoke about.
unapopenda kusikia kile ambacho unataka kusikia,
When you love to hear what you want to hear,
akikwambia no, unamwambia okay, I'm gonna do my way.
when he tells you no, you're going to tell him, I'm going to do my way.
Mnafikiri Mungu hapendi kututumia sisi wote?
Don't you know that God wants to use all of us?
Lakini kwa sababu majibu yetu kwake yako tofauti,
But because our answers to him are different,
attention zetu kwake ziko tofauti.
our attention to him differs.
Mwingine anaitika huku anatetemeka,
Some of us answer while trembling.
mwingine anaitika lakini wakati anataka yeye kuitika.
Some of us answer whenever we want to answer to him.
Anasema mkumbuke Bwana siku za ujana wako.
The Bible says, remember God while you are young or in your youth.
Anakutaka ukiwa kijana, anakutaka ukiwa na akili timamu, anakutaka ukiwa na nguvu.
Because he wants you when you are youth. He wants you when you have the right mind. He wants you when you have your full strength.
Haleluya! Somebody.
Hallelujah.
Tunamuona alimuita Moses akiwa mdogo.
We see when he called Moses when he was young.
Jeremiah, I knew you.
He said, Jeremiah, I knew you before you were formed.
Yes, in your mama's womb.
Yeah, before you were formed in your mother's womb.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo usijione hapo ulipo bado utaendelea kumjua Mungu. Anakutaka wakati huu, wakati akili yako haijaharibikiwa.
He wants you now before your mind is all messed up. Right now.
Wengine wanataka Mungu awafuate wakiwa hivi.
Some people want God to follow them when they're young and they're crippled, walking like how she's walking.
Hapana.
No, no, no.
Mpe Mungu wewe sasa hivi.
Give yourself to God right now.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunakwenda kuongea kuhusu nafsi iliyojeruhika.
We are going to speak about soul that has been wounded.
Yesu alikuja duniani kufanya nini?
Why did Jesus come on this earth?
Mimi najua humu ndani watoto huwa wachapwi.
I know kids in here don't get whooped.
Lakini kuna watu nitawaambia mama zao wawapige.
But some of you kids, I'm going to tell your mama to whoop you.
Because I'm not your mama.
Because I'm not your mama.
You see instruction in the university when you go the first day you say, I'm not your father, I'm not your mama.
Ukienda chuoni wanakuambia mimi sio mama yako wala sio mzazi wako.
Kweli?
Is that true?
But I'm watching you.
Na waangalia.
Jethania and Janice, you will not sit together from today.
Jethania and Janice, msikae pamoja kuanzia leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I will not continue.
Na sitaendelea.
Neno la Mungu ni uzima kwetu.
The word of God is life in us.
Neno la Mungu ni afya mifupani mwetu.
The word of God is life in our bones.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Yesu alikuja duniani kufanya nini?
Why did Jesus came on earth?
Tunaishi maisha ambayo
We live in a life that is,
wengi tuna shida ya ufahamu.
most of us have problem with our mind, with our understanding.
Wengi tuna shida ya afya ya akili.
Where most of us have a problem with the understanding of mind.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na kwa sababu tuna shida ya afya ya akili,
Because we are struggling with our health, mind, health in our mind,
tunafanya maamuzi mengi yasiyo sawa.
we make a lot of decisions that are not good.
Na watu wakituona wanatuona tuko sawa.
But when people look at us or view us, they think we are okay.
Lakini wengi wetu tuna shida kidogo kwenye, tuna afya ya akili.
But most of us have problem with our mind.
Na sisemi hivi kwa ubaya.
And I'm not saying this in a bad way.
Kuna sehemu nataka tufike.
I want us to reach somewhere.
Ukitaka kwenda vizuri na Mungu,
If you want to walk with God righteously,
hili lazima ulielewe.
you must understand this.
Katika ulimwengu wa leo
In today's world,
tumekuwa na msongo wa mawazo.
we have a problem with our mind.
Tumekuwa na changamoto kikazi.
We have a problem with our jobs.
Tumekuwa na changamoto kibinafsi.
We have personal problems or
Changamoto zimeendelea kwenye maisha yetu.
obstacles that continue in our lives.
Tunaishi maisha tuna hofu ya kesho.
We worry about tomorrow.
Tunaishi maisha mbona yule anacho mimi sina.
We worry about why do they have this and I don't have it.
Tunaona zamani tulikuwa tumefanikiwa lakini siku hizi tuko hivi.
Now we wonder why we used to be so successful before and we're no longer successful now.
Tulianza vizuri lakini hatuendelei vizuri.
We started very well, but we are no longer doing well in our life.
Hivi vitu vyote vinaleta afya, vinaleta mtikisiko kwenye akili zetu.
All these things, they bring problems in our mind.
Mama yangu alikuwa ananipenda, lakini siku hizi hanipendi tena,
My mother used to love me, but she no longer loves me.
kwa sababu nilikuwa na uwezo kuliko watoto wake wote.
Because I used to be successful compared to all her children.
Kwa hiyo mama alikuwa ananipenda kwa sababu ya uwezo wangu.
So my mother used to love me based on how wealthy I was.
Sasa hivi sina uwezo, sipendwi kama zamani.
Now I don't have the same wealth. I'm not loved as much as I used to be loved.
Nimeamua kumfuata Yesu.
I have decided to follow Jesus.
Familia yote imenichukia.
My whole family hates me.
Zamani walikuwa wanasema wananipenda,
Before they used to say they love me.
lakini leo wananichukia
But today they don't like me anymore.
kwa sababu ya maamuzi tu niliyofanya kumfuata Yesu.
Because of the decision I made to follow Jesus.
Kuna shida gani hapa?
What is the problem?
Ni kitu gani kimeshikwa na familia kinawachukia waliookoka?
What is holding the family that to hate people, to hate Christians?
Kama sisi wote ni Wakristo, kwa nini nikiamua kumfuata Mungu sana mnanikasirikia?
If we're all Christians, what's the problem if I decide to follow Jesus with wholeheartedly? Why do you hate me?
Mbona nilipoamua kusoma sana mlikuwa mnanipigia makofi?
Why when I decided to go to school and get education, you are very happy for me and clap for me.
Kwa nini leo nataka kumjua muumba wangu, nyinyi familia mnaonipenda mko kinyume na mimi?
But now that I decide to follow Christ with everything I have, why do you hate me?
Nilipokuwa natembea na wanaume na kupigwa mimba na kutoa mimba, mlikuwa hamkunichukia,
When I used to sleep around and getting pregnant and keep getting pregnant, you did not hate me or whoop me.
mlinionea huruma.
You felt sorry for me instead.
Lakini ghafla nimempa Yesu maisha yangu,
But all of a sudden I gave my life to Christ.
familia nzima mmekasirika.
The whole family is mad at me.
Ni kitu gani kimewashikilia?
What is holding this family?
Ni kitu gani kimewafunga?
What is bounding you?
Ambapo napotembea na Kristo mimi sio ndugu yenu, lakini napotoka kwenye Kristo mimi ni ndugu yenu.
That when I walk with Christ, I'm no longer your relative. But when I'm not with Christ, I am your relative.
The devil is a liar today.
The devil is a liar.
Halabasundele bikaskoparandeleba.
Oh, yes.
The word, neno nalolitoa leo,
The word I'm bringing today,
hakuna kucheka, hakuna utani.
there is no laughing, it's serious business.
Ukipewa siku 2 za kuishi,
If you are given 2 days to live,
utakuwa na muda wa kucheka wewe.
are you going to have time to laugh?
Utakuwa na muda wa kuongea na watu.
Are you going to have time to talk and gossip with other people?
Tuliwahi kuwa na rafiki alipewa 7 days.
We used to have a friend who was given 7 days to live.
Alikuwa na cancer.
She had cancer.
Akapewa siku 7 za kuishi.
She was given 7 days to live.
Nakumbuka alinipigia mimi na Pastor Donis.
I remember that person called me and Pastor Donis.
Akasema, Donis na Nnunu, mnaweza kuja nyumbani kwangu?
She asked, Donis and Nnunu, can you come to my house?
Na sisi tukaenda.
And we went to her house.
Tulipoingia ndani ya sebule yake,
When we entered her living room,
tulikuta
we found
amebandika stickers
stickers on her walls.
za maandiko mbalimbali.
Stickers of scriptures on her walls.
Kwa sababu alikuwa anajua the only prescription itaniondoa kwenye hiki kifo cha siku 7
She knew the only prescription that would take me out of this 7-day death sentence will not be chemotherapy.
sio chemotherapy, is scriptures.
It's going to be scriptures.
I will not die and I will live.
I will not die, but I will live.
And I will see the glory of God.
Na nitaona utukufu wa Mungu.
And I will see the children of my children.
Na nitaona watoto wangu na watoto wajukuu zangu.
Kwa hiyo alianza kuliongea neno.
So she started speaking the word.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alicombine na nafsi yake.
Then I could combine with her soul.
Mpaka leo anaisha.
Even today, she's still living.
Pastor Donis ananikumbusha kuta zote Mama Shukuru.
Pastor Donis is reminding me every single wall in her house was full of scriptures.
Unaona vile tunakuwa na manyumba mazuri tunaweka mapicha.
You know, we have big, beautiful houses. We have all different pictures on the walls.
Dada watu alitoa picha zote.
I'm telling Dada Atu, she removed all the pictures on the wall and put stickers on the walls.
Akaweka sticker. Wewe ni Bwana Mungu wangu.
Says, you are God, my God.
Ni Bwana uniokoaye.
You are God who saved me.
Ni Bwana unisaidiaye.
You are God who helped me.
Utaniokoa na kinywa cha simba.
You're going to deliver me from the mouth of the lion.
Ameweka kibambazi cha nyumba.
She put everywhere on the walls of her house.
Tulipoingia mimi na Pastor Donis, mtu ambaye tulikuwa tukiingia kwake
When I entered me and Pastor Donis, the house we used to enter all the time, she cooked for us.
ametupikia chakula. Lakini siku ile alisema munisamehe, chakula sijawapikia leo.
That day she said, please forgive me. I did not cook for you today.
Nimewaita.
I Call you today so you can fight for my soul.
muipiganie roho yangu isitoke bandugu, roho yangu isitoke kumwili.
So my soul cannot leave my body.
Na baita nyie juu mimi najua nyie mnajua ongea na Mungu.
I call you because I you can speak to God.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah, somebody.
Unafikiri una marafiki mpaka siku karibia kufa utawaita wanaojua kuongea na Mungu.
You see your friends? Wait till you're about to die. You're going to call people who are not how to pray.
Sasa hivi unakaa na walevi, unakaa na wazinzi, siku utaambiwa utakufa baada ya siku 5 wewe.
Now you think they're drunk? You hang around with you. I'm telling you, when they tell you 5 days to live, I'm not lying to you.
Siwadanganyeni. Mind ina shift, akili inabadilika.
Your mind will shift.
Unasema kule niendako hawapo hao.
You're going to say, where I'm going, oh, those people are not there.
Yule mama alikuwa tunamfuata nyuma, unakumbuka?
That woman, we were following her behind.
Yaani siku tulikuwa tunamfuata mgonjwa na sisi ni wazima.
We were following the sick woman and we were well.
Anasema twende huko,
We kept following her behind.
wekeni mikono yenu kwenye ukuta,
She said, put your hands on these walls.
ongea na hizi kuta.
She said, talk to these walls.
Alikuwa anajua kama vitu huwa vinasikia.
She knew that. She knew that things can hear.
Anajua katika ulimwengu wa roho ukuta unasikia.
She knows in the spiritual realm, the wall can hear.
Ndio maana wachawi hawahitaji kupita mlangoni, wanapita kibambazi, kwa sababu kibambazi kinasikia.
That's why the witchcraft, that's why the witches, they don't go through the door, they go through the walls.
Kwa hiyo yule mama alikuwa anajua, alikuwa na kansa,
So that woman knew that had cancer, that the wall can hear.
kwamba kibambazi kinasikia. Anamwambia pasta, wewe Pastor Donis, usiongee na kibambazi.
So she said, Pastor Donis, don't talk to the wall. Oh, talk to the wall.
Anasema ongea na ukuta,
Oh, Pastor Donis, talk to the wall.
waambie ukuta, roho yangu haitatoka.
Tell this wall, tell them my spirit is not going to leave me.
Siku ile alitupeleka na chumbani kwake, analala na bwanake.
She took us to her bedroom. She said this, Pastor Nnunu, speak to my bed.
Akasema hivi, Pastor Nnunu, ongea na kitanda changu. Kiambie mimi nitalala miaka 7, miaka 8 mpaka miaka 10.
Tell my bed I'm going to lay here for 8, 7 years.
Mimi sitatoka mwa hii kitanda. Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Until you know the necessity, unapojua necessity ya roho yako,
Until you know the importance of your spirit, that when you live on this earth, that you are a very important person.
kwamba unapoishi duniani wewe ni wa thamani sana, lakini una maadui wengi.
But you have so many enemies.
Una maadui wengi sana, na wengine hawajui kama ni adui yako.
You have a lot of enemies. And some of them don't even know that you're enemy.
Hallelujah. Kwa sababu inamchukua shetani kumuingia ndani ya ndugu yako, anakuwa adui yako.
Hallelujah. Because if they can enter your relative through your relative.
Inamchukua. Unaona the way we love everybody,
You know how we love every single person here?
but it will take a 2 minutes when the devil enter to a person and that person becomes the enemy.
Oh, it takes 2 minutes for the devil to enter a person. That person becomes your enemy.
And you will ask yourself, what happened?
Na utajiuliza kimetokea nini?
Kwa sababu kuna roho ilimuingia.
Because the spirit entered the person.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo huyu mwanamke alijua kwamba hapa ni kuomba tu.
So this woman knew this place is only to pray.
Aliweka chakula pembeni.
She put the food away.
Alima alikuwa anajua lile andiko anasema mtu hataishi kwa mkate tu.
Alima, she knew the word that a man cannot live by bread alone, but every word that comes from the mouth of God.
Hataishi kwa neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
My God. Sasa nataka kuwafundisha kitu.
I want to teach you something today.
Hiki kitu ni cha ndani sana.
This is very deep.
Ni siri ya ufalme wa Mungu.
It's a secret of the kingdom of God.
Na ukijua hii siri, mtu akiingia kwa nyumba yako utajua kaingia.
And once you learn this secret, if anybody comes to your home, you will know that this person entered my home.
Kama ataingia kuroho au kunafsi. Kama ataingia kupitia roho au mwili,
Or if they enter through a soul or spirit or body, you will know it.
you will know. Hallelujah.
Hallelujah.
Mara nyingi tukishtuka kwenye ndoto
Most of the time when we wake up from a dream, and you had a bad dream, you start rebuking
na umeota ndoto mbaya, unaanza kukemea kwa sababu unaamini kwamba giza
because you believe the darkness has visited you.
limekutembelea. Lakini tunatakiwa kwenda hatua moja mbele
But we are supposed to take one step forward
kujua ni nani alinitembelea,
to know who visited you.
alikuja kufanya nini, alitumwa na nani, lengo lao ni nini.
Why did they come over? Who sent them? What was their purpose?
Unapokuwa unaota ndoto unakuwa huielewi, unaamka unamuuliza Mungu, hii ndoto maana yake nini?
When you have a dream at night, you do not understand it. You wake up and then you ask God, what is the meaning of this dream?
Na unataka nifanye nini?
And what do you want me to do about this dream?
Na unataka nijue nini?
And what do you want me to learn from this dream?
Kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says,
Mungu akimtembelea mwanadamu
when God visits a man
akasema naye mara moja mara mbili,
and speak to a man once or twice,
mwanadamu asisikie au asielewe,
and the man does not hear or understand,
humtembelea kwenye ndoto
he visits that man through dreams so he can reveal secret to him.
ili amfunulie siri mbalimbali. Haleluya!
Hallelujah.
Kitu gani kinapotea?
What is lost?
Kitu gani kinatupwa motoni?
What is getting thrown in the fire?
Amesema amekuja kukitafuta kilichopotea.
He said he came to seek to find that is the one that's lost.
Haleluya!
Hallelujah.
Nini hasa chenye kilimtuma Yesu akakuya?
What is what sent Jesus here on earth?
Tusipige kumabushi, tusipige kumilima, tusiguse nini. Kitu gani kilimleta Yesu?
What sent Jesus here? Tusitafute kwenye bushes.
Aha.
We don't look in the mountains.
Aha.
We don't look in the forest.
Aha. Kitu gani kilimfanya Yesu akakuya?
What brought Jesus here on this earth?
Haleluya. Mtampenda Yesu leo, mtaondoka mnampenda Yesu.
You're going to leave here loving Jesus today.
Maana yake anakwenda kuwaonyesha ni jinsi gani alikupenda.
He's going to reveal to you how much he loves you.
Alafu nitarudi kwenye afya ya akili
And I'm going to come back to the health of your mind.
ili niweze kuikusanya na tuma na nafsi, tuweze kujua jinsi vinavyoweza kwenda pamoja.
So I can combine that atuma with your soul so we may know how they all work together.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanampenda Yesu?
How many love Jesus?
Mbona mimi nampenda Yesu?
I love Jesus.
Alinipatia watoto, akanipatia mume, akanipatia nyie.
He gave me children. He gave me a husband. He gave me you guys.
Mungu mwema.
God is good.
Hauhitaji watu wengi kwenda mbele.
You don't need so many people.
Unahitaji few people who loves you.
You need few people who love you.
Hallelujah.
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 Wanaoelewa kule unaelekea.
Those who understand where you're going.
Yes, God.
Yes, Lord.
Tusome Luka 4:18 mpaka 19.
Let's read the book of Luke chapter 4, verse 18 to 19.
Hallelujah. Nampenda Yesu mie wangu. Roho Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa.
Hallelujah. The Spirit of the Lord is upon me because He's anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim liberty to the captives and recovering of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the year of the Lord's favor.
Amen.
Amen.
Hiyo ndiyo kazi iliyomleta Yesu duniani.
That is the job that sent Jesus here on this earth.
Alipakwa mafuta
He was anointed
kufanya kazi hiyo.
to do exactly that.
Unajua kwa nini ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu lazima upakwe mafuta?
Do you know when you are a servant of the Lord, you must be anointed with oil?
Unajua kwa nini Bwana akikuita kwenye kazi fulani madhabahuni inabidi upakwe mafuta?
Do you know why God, whenever He calls you to serve Him on the altar, you must be anointed with oil?
Kwa sababu unakwenda kushindana na aliyepakwa mafuta.
Because you're going to be going against someone who is anointed with oil.
Wangapi wanajua kama Shetani was a cherubim who was anointed?
How many of you know that Satan was a cherubim who was anointed?
Kwa hiyo huwezi kumjia kama hujapakwa mafuta.
So you cannot approach him if you are not anointed.
Inakwenda mafuta kwa mafuta.
He goes oil by oil.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Yale mambo ya kukurupuka, mimi ni mchungaji, utakufa.
You cannot just say, wake up and say, I'm a pastor. You can die.
Oh, mimi ni manabii. Unajua siku hizi kuna manabii kuliko hata washirika.
I'm telling you, there are so many prophets now, more than even the
Mama Shukuru, siku hizi kuna manabii kuliko wachungaji.
Mama Shukuru, there are so many prophets now, more than pastors.
Ni hatari.
Hatari.
Wanaenda kupigana na pepo lenyewe lilipakwa mafuta.
They go fight with demon who is with a devil who is also anointed with oil.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuto kujua ni kubaya sana.
Not knowing is terrible thing.
Kwa sababu umemwona mchungaji mwingine anapigana na mapepo na sina unaweza.
Because you see somebody else can fight with demons, you think you can do it?
Pale ni mafuta kwa mafuta.
Because oil with oil.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana tunakuwa anointed.
That's why we're getting anointed.
Ndio maana shetani siku hizi anapenda kutumia mafuta kuwachanganya watu.
That's why the devil these days, he loves to use oil to confuse people.
Kupoteza nguvu ya mafuta.
To refuse, and
Kupoteza nguvu ya mafuta.
to lose the power of oil, of anointing.
Kuna mafuta ya kupakwa,
There is anointing for the oil of me on your, there is oil on your forehead, and there is oil that should be poured upon you.
lakini kuna mafuta ya kumiminiwa. Tofauti ya Daudi na watumishi wengine,
The difference between David and other servants,
tofauti ya ufalme wa Daudi na wafalme wengine.
the difference between David's kingdom and other kingdoms,
Biblia inasema Daudi alimiminiwa.
the Bible
Alimiminiwa.
says that David was anointed, was poured upon him, the oil was poured upon him.
Kuna tofauti ya kumiminiwa na kuwekwa.
There is a difference between oil being poured upon you or being placed upon your forehead.
Unapokuwa mtumishi wa Mungu anakuwekea mikono,
When you become a servant of the Lord, they place hands on you.
kuna tofauti ya mkono wa kulia na wa kushoto.
There is a difference between the right hand and the left hand.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba wakati amekula uzaliwa, unakumbuka kuna mtu aliuza uzaliwa wake wa kwanza.
Do you remember there was someone who sold their firstborn right?
Unakumbuka?
Do you remember that?
Njoo nani yule aliuza?
Who was that?
Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza juu alikuwa na njaa.
Esau sold his birthright because he was hungry.
Na baba yake alikuwa na wasiwasi kidogo.
And his father was worried about it.
Akaamua kumupapasa.
He started to feel his skin.
Lakini mtoto alikuwa mjanja.
But that kid was very conniving, was very smart.
Alivaa ngozi inafanana na ngozi ya kaka yake.
Now he put on the skin of goat that resembled his brother's skin.
That's it. Wewe unafikiri wanaotaka kuchukua sehemu yako ni wajinga?
Do you think that people want to steal your birthright are stupid?
Wanajua mpaka kusensi ngozi yako.
They even know how to sense your skin.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo akavaa ile ngozi akijua pasa kwamba baba anaweza akataka kumgusagusa kujua huyu mwenyewe nampatia urithi, ndio mwenyewe huyu kweli huyu.
So he put on the skin of the goat so that way, just in case the father touches him, father cannot question, oh, is this the right child for me to give him the birthright?
Na baba alikuwa na Mungu,
And the father had God in him,
lakini akajikuta ameamini mwili.
but then he found himself believing on the body of
Kwa sababu roho yake ilikuwa inamwambia kwamba huyu siye.
his spirit was telling him, this is not the right child.
Lakini akimgusa anafanana ndiye.
But when he touches him, it was the right child.
Akasema sauti ni ya yule mwingine,
He said, his voice is the voice of my other son.
lakini mwili wako
But your body is of Esau.
ni wa Esau. Basi ngoja niamue niufuate mwili wangu tu.
So he decided to follow his body.
Hey, hey, my God. Jesus. Come on, mama. Jesus.
Unajua ni mara ngapi Mungu amekushtua lakini umeamua kufuata mwili?
Do you know how many times God wake you up and you decide to follow your body?
Mnajua kama nataka unaona vile ukisema sala ya toba wanakuja watu mbele.
Do you know that?
Leo na mimi nataka nije mbele.
Okay. So whenever I call people for repentance prayer, people come forward, and today I want to come forward too.
Sijui nani ataendelea kuhubiri sasa.
So who's going to preach if I come forward myself, I'm the preacher.
God himself will preach to us today.
God himself will preach to us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sijui mnanisikia ninachosema.
Do you guys hear me?
Yule baba akaamua kumwekea yule mtoto mikono.
So the father decided to put hands on the child.
Mkono wa kulia una maana yake na mkono wa kushoto una maana yake.
The left hand had its meaning and the right hand had its own meaning.
Mkono mmoja ni utajiri na hekima.
One hand is for rich and wisdom,
Mkono mwingine for long life.
and the other hand is for long life.
Kwa hiyo alipomwekea mtoto wake yule urithi, ampe urithi wote.
So when he laid hands on his son to give him all The inheritance,
utajiri, wealth and everything,
richness and everything.
akamwekea yule.
He placed hands on the, not the right child, but the second born.
Sasa alipokuja yule mwenyewe ambaye ndo mwenyewe,
So when the right child came, the true firstborn came,
Biblia inasema yule baba akalia kilio kikuu, akasema nimedanganywa,
the Bible said their father cried with a loud voice in anguish, say, I have been lied to.
akasema na siwezi kureverse,
And he said, I cannot reverse my blessings.
but
Lakini,
nitakuwekea mikono for long life.
but I'll place my hand so you may have long life.
Everything in your body, kila kitu kwenye mwili wako kina mlango wa kiroho.
Everything in your body have a spiritual door.
Ikiwa mkono wa kulia ni utajiri na heshima,
If the right hand is for richness and respect,
ikiwa mkono wa kushoto ni utajiri,
if the left hand is for long life,
maanake mguu wa kushoto una maana katika ulimwengu wa roho,
even the left leg has a meaning in the spiritual realm.
sikio la kushoto lina maana katika ulimwengu wa roho.
Even the left ear has a meaning in the spiritual realm.
Haleluya!
Hallelujah.
Unajua mimi na wewe hatuwezi kuhesabu nywele tulizo nazo, eh?
Do you know me and you cannot count the number of our hair?
Lakini Mungu anasema yeye anajua mpaka idadi ya nywele zenye ziko kwa kichwa chako.
But the Bible says God knows the number of our hair.
Yaani Papa Donis, vile nywele zinaanguka, Mungu anajua zimeanguka 5, 6. Mimi na wewe tujui.
Papa Donis, even when our hair fall, God knows how many hair fall down, 5, 6. He knows it all.
Hamuoni kama natisha?
Don't you see that's very scary?
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna sehemu I want us to go somewhere.
I want us to go somewhere.
Nataka kupeleka mpaka sehemu ambayo watu waliuawa.
I want to take you where people were killed.
Wamekufa na kuna mtu anajua aliwaua nani.
They were killed and nobody knew who killed them.
Lakini nafsi zao ziko zinaongea mbele za Mungu.
But their souls were speaking before God.
Zinasema lini utatulipia baba?
Is it soul or spirit?
Yeah, so you're right.
Their soul were crying before God and saying, when are you going to revenge us?
Kwa hiyo tunaona Yesu alikuja kutafuta kilichopotea
So we see that Jesus came to look for that that was lost. To seek that was lost.
na kuacha huru walioteswa.
And to set free those captives.
Mwanadamu ana roho, nafsi na mwili.
Human being has a body, spirit, and soul.
Roho yako
Your spirit, when you die, it goes back to God.
ukikufa inarudi kwa Mungu. Kinachopotea ni nafsi.
What's getting lost is your soul.
Kwa hiyo kumbe Yesu alikuja duniani kushughulika na nafsi tu.
So it tells us Jesus only came to deal with our soul.
I want that thing to sink in you.
I want you to fully understand this.
Yaani dada yetu, Mungu alipokuja duniani
That actually, when God came here on this earth,
alikuja kushughulika kwa ile pati ya nafsi, maanake anajua nikiweka nafsi yake sawa nimempata.
He only came to deal with your soul because he knows if you put your soul straight, he found you.
Nafsi inaweza ikaumizwa,
Your soul can be hurt.
nafsi inaweza ikainama,
Your soul can be downcast.
nafsi inaweza ikahuzunishwa,
Your soul can be sorrowed.
nafsi inaweza ikakataa,
Your soul can reject things.
nafsi inakuletea mtikisiko wa brain.
And your soul can bring difficulties in your brain.
Yes, inakuletea afya ya akili, inakuondolea afya ya akili.
Oh, your soul can bring even health and issues in your brain.
Damu inakaa wapi ndugu zanguni?
Where does the blood sit?
Very good.
Where does your blood sit?
Nafsi itendayo dhambi itakufa.
The soul that die, that sin will die.
Kitu gani kikistop ndani yako na kuwa umekufa?
When it stops in your body, you die.
Moyo kwenye Biblia ni nafsi.
Your heart in the Bible is your soul.
Kwa hiyo kila unaposoma kuhusu moyo,
So every time you read about heart,
inaongea kuhusu nafsi yako.
it speaks about your soul.
Kwa hiyo Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote, majumba, magari, mapesa. Linda huo moyo.
So the Bible says, guard your heart more than anything on this earth, the houses, the richness, anything on this earth.
Mtu akikamata nafsi yako, moyo wako,
When somebody gets hold of your soul,
hata kama una hela baby,
even if you have money, my friend, baby,
nafsi yako ikikamatwa na addiction,
when your soul is being caught by addiction,
wanamkuta Archbishop yuko amelala na malaya,
they found a bishop sleeping with the prostitute
kwa prostitute, kwa maana maisha yake yamekamatwa.
because his soul has been caught.
Generals wamekamatwa nafsi zao,
Even generals have been caught.
wakafanya mambo ya ajabu sana.
Their soul has been caught and they do very embarrassing things.
Haina maana kama sio generals,
It does not mean that they are not, it doesn't even mean that they're generals,
they are generals, lakini nafsi imeshikiliwa.
but their soul has been caught.
What Pastor Nnunu is teaching
Pastor Nnunu anachofundisha
is so critical.
ni cha muhimu sana.
She said your heart
Anaongelea moyo wako
is connected to your soul.
umekuwa connected na soul.
So when your heart is bothered,
Kwa hiyo moyo wako unaposumbuka,
your soul is being bothered.
nafsi yako pia inasumbuka.
When you say, oh, I just feel so bad. I have this, my heart's crying.
Unaposema moyo wangu unalia,
My heart is just sad.
unasema mimi nasumbuka, niko sad,
It is your soul.
ni nafsi yako.
So the things that happen in your heart,
Kwa hiyo vitu vinavyotokea kwenye moyo wako,
they are happening to your soul.
they are happening kwenye nafsi yako.
When somebody hurts you
Mtu akikuumiza
and your heart cries
na moyo wako ukalia,
and your heart is sad,
na moyo wako ukawa na mahuzuni,
what is being affected, come on,
kitu ambacho kinaathirika ni nafsi yako.
is your soul.
Ndio ambayo Yesu amekuja kufanya nini?
That is what Jesus came to deliver.
Anaposema linda sana moyo wako.
When he said, guard your heart.
Sasa tunakwenda kujifunza vitu gani ndio milango ya nafsi.
So we're going to learn what type of doors are leading to your soul.
Hallelujah.
Hallelujah.
Malango ya nafsi
Doors of your soul.
ni ile milango mitano ya ufahamu.
There are five senses.
Nitaomba ufanye hivi unavyoandika notes zako.
I want you to do this as you are writing your notes, taking notes.
Ukiandika masikio,
When you write ears,
acha space, andika mdomo,
leave space, and then write your mouth.
kwa sababu kwenye masikio na kwenda kukupa channels zinazopeleka vitu huko ndani.
Because on your ears, I'm going to give you channel that leads into the ears.
Inapokuja kwenye macho na kwenda kukupa vitu gani vikiingia huko.
And when I come to the eyes, I'm going to tell you whatever enter your eyes.
Pastor Donis, unaweza kuwa na jicho,
Pastor Donis, you may have eyes,
lakini if you don't have an optical, if optical nerve is broken,
but if your optical nerves are broken,
your vision will be dead.
your vision will be all messed up, will be dead.
How many knows that kuna pressure ya macho?
How many of you guys know there is pressure in your eyes?
Na hiyo pressure ya macho ukiifanyia mchezo na kuletea glaucoma.
And if you mess with that, it can bring you glaucoma. The pressure of your eyes can bring you glaucoma.
Sawa?
Wow.
Na moyo ni hivyo hivyo.
And the same with your heart.
Lakini mara nyingi watu waangalie ubongo.
But we don't really necessarily pay attention to lies.
Ubongo.
Our brain.
Yes.
Our brain.
Ubongo ni chombo cha muhimu sana kwenye maisha yako, si ndio?
Our brain is very important body part in our body.
Si ni kweli eh?
Isn't that true?
Ubongo ukisema nyosha mkono ndio unafanya nini?
When your brain tells you to raise your hand, that's when you raise your hand.
Kwa maana nyingine ubongo ndio mashine ya kichwa chako.
That means your brain is what is machines of your body.
Naomba muwe kweli.
Please.
Ni wangapi wanakulaga chakula wakiwa wanawaza afya ya ubongo?
How many of you guys eat food while you are thinking of the health of your brain?
Tunakula tushibe, si ndio?
We eat it to be full.
Wangapi wetu huwa wakila wanasema leo nitakula chakula ambacho kinajenga ubongo?
How many of us, when we eat, we say, today I'm going to eat in order to build the health of my brain?
Hebu waza kidogo bwana.
Just think about that, just a little bit.
Lakini ni kiungo hatari kwenye mwili.
But you guys despise it. It's such an important part of your body. Your brain.
Leo Yesu anisaidie tena. Ubongo ni kiungo cha aina yake katika mwili wa mwanadamu.
Brain is a very unique part of our body.
Ubongo hutoa kila fikra.
The brain brings out all our thoughts.
Natuma ubongo una keep kumbukumbu.
And also our brain keeps our memories.
Ubongo unaleta hisia.
Brain brings our feelings.
Ubongo unakupa experience ya duniani.
The brain brings you experience on this earth.
Maana yake wakisema ubongo wake umekufa, wanakuzika, unakuwa hauko duniani tena. Yaani kwa sababu una ubongo ndio unabidi uwe duniani.
Because, oh Jesus.
Tabasia.
When they say you are dead, your brain is, when they say your brain dead, now they bury you.
Hawakuhitaji tena.
They don't need you anymore.
Yaani wanakuhitaji wewe duniani akili yako ikiwa vizuri.
They need you on earth when your brain is correct, is in the right mind.
Sasa swali langu ni wangapi tunakula tukiwa tunawaza lazima tule chakula kinachopeleka afya kwenye ubongo?
It's healthy.
Ruta, nauliza swali.
So how many of us eat the food that are important to build the health of our brain? Brother Ruta.
Because the pizza don't do that.
Because Peter, Pastor said, does not give health to our brain.
And we eat a lot of pizza.
And we eat a lot of pizza, he said.
Okay.
Hot dogs.
Okay. Twende kwenye uumbaji wa Bwana. Biblia inasema kuna nafsi, roho na mwili.
Let's go to God's creation. God said there is body, spirit, and soul.
I want to take your all attention.
I want to get your attention.
Biblia inasema kwamba mwanadamu ni roho, nafsi na mwili.
The Bible says a human being is a body, spirit, and soul.
Alafu anasema kwamba yeye Mungu mwenyewe ni Mungu wa utatu.
And then the Bible says God himself is a God of Trinity.
Mungu Mwana, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
God, a spirit, Father, and soul. God the Father, God the Son, and God the Spirit.
Ubongo wa mwanadamu umegawanyika katika sehemu tatu.
Your brain is divided into three parts.
Sehemu ya kati,
The middle part, the back part, and the front lobe.
sehemu ya nyuma na sehemu ya mbele. Ukijigonga hapo unaweza ukasurvive.
If you hit your front lobe, you can survive.
Lakini wakipiga hiyo ya ndani na hapa nyuma umekwisha.
But when they beat you or they hit you right here in the middle or the back, you can die.
Ubongo wa mwanadamu una mzito mkubwa kuliko ubongo wa mdudu.
Let me tell you, human brain has more weight compared to a little insect.
Wote tuna ubongo Tatuma.
We all have brain.
Wadudu, wanyama wana ubongo, lakini ya kwetu ubongo wetu uko more heavier.
Let me tell you, Datuma, we all have brain. Even the little insect have brain, but our human being brain has more weight.
Hawawezi kutembea kama hawana akili.
You cannot walk if you have no brain.
Huwa tunasema huyu mbwa amepata kichaa kwa nini?
We say, oh, this dog is crazy. Why?
Brain yake na mdomo wake havioani, kwa hiyo anang'ata watu ovyo. Na mbwa alikuwa mzuri.
Because the mind and the body and the mouth do not communicate. So the dogs start biting people because now they are crazy dog.
Nyumbani tulizoea mbwa kichaa, huyo mbwa koko. Tukija Marekani tunaogopa mbwa. Maana unajua hawa wasio kuletea ukichaa.
Back home, we used to say, Crazy dog, crazy dog. But then when we came to America, we are scared of dogs. We said, that dog is crazy.
Huku mbwa wana akili.
Here, dogs are smart.
Unajua walikuwa trained, pastor, eh?
Do you know they were trained here in America? The dogs are trained in America.
Kupitia masikio yao walikuwa trained.
Through their ears, they were trained.
Through their eyes they were trained.
Through their eyes, the dogs in America have been trained.
Through their smelling, wanapokuwa wananusa
Through their smell, the dogs here in America are trained.
na wanapoangalia,
And also through their eyes, they're trained.
ndipo ambapo unaweza kumtrain mbwa.
And that's how you can train a dog.
Kwa hiyo unaamini kama anaweza kukulinda,
So you can believe that the dog can protect you, but not a human being.
lakini sio mwanadamu, ni mnyama.
That is an animal.
Lakini una put trust kwamba anaweza kanilinda huyu,
And then you put trust on a dog that the dog can protect you
kwa sababu ya zile sensi tano
because of the five senses
ikakufanya wewe umwamini.
that make you, the five senses make you trust the dog.
Kwa hiyo sensi zako tano, Pastor Donis,
So your five senses, Pastor Donis,
zinafanya uamini watu au usiwaamini.
make you believe people or not believe people.
Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu inapounganika na Roho wa Mungu,
So when a human soul connects with God,
connection yake ni imani.
the connection is what we call faith.
I put my trust in God because kuna vitu amefanya Bwana.
I put my trust in God because there's things He has done for me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama wengine wanaweka trust kwa mbwa,
Just like other people put their trust on a dog,
na tunaamini kuna mbwa wengine wana akili sana, wengine hawana akili sana.
and we also believe that some dogs are very smart and some dogs are not very smart.
Hapo ni sawa?
That is correct, right?
Amen.
Amen.
Sawa. Kwa sababu ubongo wa mwanadamu duniani ndio unatawala.
Because a brain on this earth is what rules on earth.
Biblia inasema alipomuumba mwanadamu alisema utatawala kila kitu.
The Bible says when he created man, he said you're going to rule over everything on earth.
Kwa hiyo lazima nikupe kichwa kikubwa, ubongo mkubwa.
So that's why God gave a human being a very big brain.
Kwa hiyo ubongo wa mwanadamu ni mkubwa kuliko kiumbe kingine chochote.
So a human brain is bigger than any animal on this earth.
Ubongo wa binadamu una uzito wa kilo 1.4
A human brain has a weight of 0.1 pound.
sawa na paundi 3 au gramu 1300.
Ooh, about 6 pen.
Amen. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka mpate hiyo picha. Kwenye ubongo nasimamia hapo.
Okay, right there. I'm gonna park right here on the brain.
Hallelujah.
Amen.
Twende kwenye afya yako ya akili inapopata madhara. Okay.
One more time.
Okay. Alrighty. Okay, by the way, ukitaka kula chakula kinacholeta afya kwenye ubongo,
By the way, if you want to eat food that is healthy for your brain, or fish oil, salmon,
mafuta ya samaki, salmon, dagaa,
small fish, anchovies,
hallelujah, mbegu za maboga
oh, maybe some maboga, pumpkin seeds.
ambazo zinakuletea zinc in America. You know, tunasema tunatumia zinc nyumbani, ni maboga tu ndugu yangu,
The zinc. Oh, okay, zinc. Zinc. Well, we call them maboga back home, but they're called zinc in America.
ambazo zinakusaidia kwenye memory yako.
Zinc can help you with your memory.
Karanga zinasaidia kwenye brain yako.
Even nuts. Oh yeah, nuts help with your brain.
Parachichi,
Oh, my favorite. Those are avocados,
madini yanayosaidia brain yako.
minerals that help your brain.
Amen.
Amen.
All right.
Amen.
Okay, let me go back. So you say you want the weight of
The weight.
So pizza's not in there?
hapana, pastor. Okay. Okay. Ubongo wa binadamu una uzito wa kilo 1.4
The human brain has a weight of 1.4, 1 pound, 0.4.
sawa na paundi
1 kilo, 0.4,
sawa na paundi 3.
which is the equivalent to 3 pounds.
Kwenye grams inakuwa 1300
In grams, it's 1,300,
mpaka 1400.
which is up to 1,400.
Amen.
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 That's good. Amen. That's good.
Amen.
Amen.
So tunakwenda kwenye akili.
Amen. Now we are moving into our intelligence.
Yes. Afya ya akili.
Intelligence. Your mind.
Afya ya akili. Unaona mbwa
You see a dog?
tumeshaongelea.
We already talked about dogs.
Kuna vitu akianza
When they start something, you start worrying.
unaanza kuwa mwoga.
Okay, when they start showing some habits, you get scared.
Mbwa
Dogs,
kuna tabia akianza na umeshamzoea,
when they start certain habits and you are so used to that dog,
unajua huyu anaanza kuwa wa hatari, huyu anaweza kaniuma.
you start noticing and say, this dog is turning to be dangerous. They might bite me.
Nyumbani kuna wazazi wetu waliliwa na mbwa wao wao wenyewe mpaka wakafa.
Now you know back home we have our relatives who were beaten by dogs and the dog ate them until they die.
Even here.
Even here in America.
At least Marekani kuna madaktari wa wanyama
I'm telling you, even America, thank God for America, they have animal doctor, which are veterinarian.
na Afrika pia, lakini kitu nataka kusema ni hiki, unaona nyumbani mbwa anaweza akapata kichaa wakamwacha ende ende tu.
Now I'm telling you, back home, a dog can be crazy and they just let the dog loose so they can walk.
Marekani wanamuua
Here in America, they kill a dog that is crazy.
na kupeleka that's good. Na kupeleka kwenye nafsi, usisahau naongea tu wanyama lakini niko nakupeleka kwenye nafsi.
I'm talking about animal, but I'm trying to take you back to soul.
Atakuwa anawakimbiza kila siku.
I'm telling you, this dog can be chasing you every single day.
Kwa hiyo Yesu alikuja kuokoa nafsi iliyopotea
Jesus came to deliver the soul that was lost, or the soul that was cast down.
au nafsi iliyoumia. Uzima wa mwanadamu uko kwenye nafsi.
The health of human being is in your soul.
Do you remember that?
You guys remember that?
Nafsi yako imeunganika na damu yako.
Your soul is connected to your blood.
Nikakwambia kuhusu magrupu ya damu
And I told you the different groups of your blood and the characteristic of your blood.
na tabia zile groups. Sasa kuna milango au kuna vitu inaharibu nafsi
Okay? Now there are certain doors that mess up with your soul.
kutokana na kazi tunazofanya na tunavyoishi
Based on the type of jobs we do or how we live,
na maamuzi magumu ambayo tunatakiwa kufanya kila siku duniani
or difficult decisions that we have to make every single day on this earth,
na mambo mabaya tunayopitia na kufanyiana.
or even the bad things we go through or we do to one another.
Wengi wetu tumepata afya ya akili
So many of us have messed up of our mind,
lakini haijulikani.
but people don't know.
Ila mbwa tunajua.
It's not easy for you to identify when I have a messed up brain because of things I've gone through, but we can identify when dogs start acting crazy.
Mbwa tunajua na tunamfukuza na tunamuua.
Yes, but when you see a dog, we can identify they're going crazy and we can chase and kill them.
Mwanadamu akipata shida ya akili unamfanyaje sasa?
But when a human being gets problem with your brain, what do you do with that?
Mme wako akipata shida ya ubongo utajua we?
When your husband get problem, mental problem, do you know?
Anakuwa anakupiga mpaka unataka kufa.
I mean, he beats you until you're about to die because of mental issues.
Ukienda kwa mama yako anakwambia wewe vumilia, ndio hivyo hivyo na sisi tulivumilia hivyo. Kumbe unakaa na mgonjwa hivyo.
When you go to your mom to ask for advice, your mama said, just hanging in there, not knowing you are living with a mental case in your house.
Namwangalia Pastor Donis.
I'm looking at Pastor Donis.
Mental case nyingi hatuzijui
We don't know so many mental cases in your home.
kwa sababu kuna long term na short term.
Because there are long-term not mental cases and short-term mental cases.
Mwingine anaumwa anapona, amepona. Mwingine anaumwa limoya anaenda, amjui, mnajua tu alizaliwa mzima huyu, kumbe kuisha.
Some of them, they get sick and they get well. Some of them, they don't get well, they die. And you say, oh, they were okay when they were born, but now they're no longer, they're gone. You had no idea there was mental cases behind that.
Panapoogopesha
What scares?
wakati mtu ana shida ya akili
What is most scary thing is when someone has a problem with their mental, with their brain.
halafu hakubali kwamba ana shida ya akili,
And that person refuses that they have mental case, mental issues.
halafu anapiga.
And then they start beating their wife, or beating.
Utampeleka hospitali wewe?
Are you going to take that person to the hospital?
Wetu tunawacha. So naona hayo sasa ndio madhara.
You see that? That is the outcome.
Kuna jibu limesema eti unampa talaka. Unaweza kumpa talaka na akaendelea kukudunda huko huko kwenu.
I mean, that is the outcome of mental, some sort that has been wounded. But do you know? Wait.
Yani
Mental health.
That's mental health. It's a
Afya ya akili.
mental health.
Nasema afya ya akili.
I said mental health.
Sasa mimi sio mhubiri.
Well, I'm not a preacher.
Wewe nimwachie mhubiri aendelee.
Let me give the mic to the preacher.
Sasa mhubiri wangu anawaza magonjwa ya akili.
So our preacher over here, she's thinking about different type of mental cases.
Anacheka sana.
Now she's laughing about that.
kwa sababu nina listi hapa ndo maana.
Because I have a list of mental cases.
Mimi niseme tu kwamba tuongeze bidii kula vyakula vya kusaidia.
Okay, my advice to you guys, just increase eating the healthy food for your brain. It will help.
Sasa kuna pati ambayo ukila vyakula vinasaidia ubongo, vinasaidia in the natural.
There's some part that when you eat those good healthy food to help your brain, they only help naturally.
Lakini kuna dawa ya nafsi iliyoharibika ambayo ndo Yesu alikuja kuleta tiba.
But there is a cure for a broken, wounded soul, and that is why Jesus came to cure it.
Ina make sense, eh?
That makes sense?
Kwa hiyo ukisema umeokoka alafu you don't know you were saved from what, it's dangerous.
And when you say you are born again, you don't know what you are born again from, that is dangerous.
Everything you used to do, you continue to do because you don't know umeokolewa nini.
So you are continue to do what you used to do before because you don't know what you've been delivered from. Yeah?
Amen. Eh?
Kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya kabla hujaokoka, unaendelea kukifanya sasa umeokoka, kwa sababu hujui umekombolewa kutoka na kitu gani.
Exactly. Powerful. Exactly. Alafu sasa unaambiwa usiendelee kufanya hivyo, wanaofanya hivyo ni wagonjwa.
And
Wewe unasema mimi nimeamua zangu.
so we are telling you, stop doing that, because what you're doing is what sick people do. And you say, oh, leave me alone. I'm already delivered.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuelewa umuhimu wa afya ya akili
Understanding the importance of the health of your mind, of your brain,
husaidia kuzuia magonjwa ya akili na kukukuza.
it will help prevent diseases of your brain and to make you grow.
Mambo yanayoathiri afya ya akili:
Things that affect your mind, your brain,
jeraha la zamani,
is the wound from the past.
ulinyanyaswa, unyanyasaji,
If somebody, let me think else.
alikunyanyasa
If somebody abused you from the past, if you have been abused for a very long time,
for so long, inaacha jeraha.
that can leave a mark.
Alafu aliyekuabuse anakuambia hivi,
And the one who abused you tell you this.
yaani wewe bwana wewe, yaani mambo yatokea miaka 7 iliyopita, lakini mpaka leo unayawaza hayo hayo, kwani usinisamehe?
The abuser say to you, why you keep remembering things that happened 7 years ago? Why don't you forgive me?
Hajui kama ilikuwa ulipata jeraha.
He has no idea that they wounded you and gave you a mark, left a mark, a scar.
Sehemu yoyote ambayo ulipata jeraha kubwa
Anywhere you have a big scar and it went deep, the scar went deep,
na ilienda ndani sana, mara nyingi utapalinda
you always tend to protect it.
ili mtu mwingine asije akapiga pale pale.
So that way you tend to protect it so nobody else come to attack the same spot.
Umetoka kufanyishiwa operation ya tumbo,
So you just come from operation of your belly
kisha mtu anakuja anapiga kumshoto.
and somebody come and hit your belly.
Akifanya hivyo anakuwekea jeraha kwenye nafsi.
When they do that, they put a wound or a scar in your soul.
Kwa hiyo sisi tunamuona mtu anatembea yuko fine,
So we just see a person walking just normal,
ukimgusa ni kama bomu lililokuwa linatembea,
but when you touch them, it's like a bomb that has been walking.
alafu mnamshangaa.
And then we wonder, oh, what's wrong with this person?
Afya ya hapa.
That is the health of your mind, of your brain.
Ukizoea kutengwa tengwa na jamii na kusemwa semwa,
If you are so used to be talked about and be secluded from the community,
inakuwekea maumivu kwenye nafsi.
it brings pain in your soul.
Alafu ukienda kwenye jamii wanakushangaa,
And when you go to the community, they wonder about them.
wakati wao ndo wamefanya umekuwa hiyo product.
The community just talk about you and wonder about you, but they forget that they're the source of why you are the way you are.
Upweke wa muda mrefu,
Loneliness of a long time. Loneliness.
kunyang'anywa haki yako ambayo kila mtu anajua ni haki yako,
Taking your full rights when everybody knows this is yours rightfully.
ubaguzi.
Segregation or discrimination.
Unaona weusi wa hapa, tusiwashangae, wamepitia hapo kwenye mtikisiko wa akili. Tupo misiba mizito, kufiwa ni ndugu au mama na baba,
Losing somebody you love, your father or your mother,
au waliopoteza baba na mama at the same time,
or those people who lost their parents at the very same time.
kuvunjika kwa ndoa ulioipenda sana,
Breakage of marriage breaking, which you love and adore so very much.
umasikini usiokuacha
Poverty that won't leave you alone.
unakuletea madhara ya kwenye akili.
That type of poverty will bring you problem in your brain.
Ubongo unaunganika na mwili.
Your brain is attached to your body.
Tuliongea mwanzoni nikasema ubongo wako ukifa hawakutaki duniani tena.
I told you, when you're brain dead, they don't need you on earth anymore.
Hata kama mikono inafanya kazi, miguu inafanya kazi,
Even if your hands work, your legs work,
wanasema hivi brain dead, huyo amekwisha.
when they say that you are brain dead, you are done, finished, kaput.
Kwa hiyo unaweza kuwa umepata brain dead, lakini mikono inaweza kumove,
You might be brain dead, but your hands are moving.
miguu inaweza kumove datuma.
Your legs are moving, Dada Tuma.
Kumbe mtu anaweza kuwa ana nafsi iliyoumizwa kiasi ambacho kuna vitu havifanyi kazi, lakini anaweza akatembea na mnaweza mkaongea.
That means you can have a very wounded soul. Everything is wounded, but you can be walking as if everything is normal.
Ulimwengu wa sasa hivi ubongo wako ukifa wanakwenda kukuzika.
These days, when you are brain dead, they take you and bury you.
Ulimwengu wa roho, nafsi yako ikifungwa umekwisha.
In the spiritual world, when your soul is dead, you are finished.
Ikiwa imefungwa.
Oh, when your spirit is bound, you are done.
Yes. Ndio maana utamwona mtu Anaweza akaficha ubaya ndani ya kunena kwa lugha.
Oh, that's why you can see somebody hiding their evilness behind speaking in tongues.
Umenielewa?
You understand me?
Nje anaonekana ni mzima, kumbe ni mgonjwa wa hatari.
Outside they look normal, but they are dangerous. They are sick.
Yaani ukijua undani wake unamkimbia, hutaki kukaa naye kama mbwa aliyekuwa na.
But if you know they're deep inside of them, you run away from them because they are.
Kuna kitu nawafundisha. Unajua mara nyingi si Mwafrika anasema nani anamfananisha mwanadamu na Mungu? Hapana, siwafananishi.
Oh, I'm trying to teach you something. I'm not comparing to a dog, but I know people might think that I'm comparing to a dog.
Nataka upate picha
I want you to get a clear picture.
jinsi ambavyo wewe ukiwa umefungwa nafsi ambavyo ni hatari kwa mtu mwingine.
That I want you to get a picture that when you are bound you spiritually, how that is affecting somebody else.
Hata mtoto wako wa kumzaa akiwa amechanganyikiwa akili, akishika kisu hivi unakimbia.
I'm telling you, even your child, when they are mentally crazy, when they hold a knife, you run away.
Na umemnyonyesha na wewe ndio umekuwa source ya yeye kuja duniani.
I'm telling you, you are the source of bringing them to birth them and breastfeed them. But when they are crazy, you run away from them.
If they are crazy na ana silaha unakimbia sana.
When they are mentally challenged and they have a knife, you run away from them.
Si ni kweli?
Is that the truth?
Kwa sababu anaweza kukuua.
Why? Because they can kill you.
Mguse jirani yako,
Now touch your neighbor.
mwambie hili somo ni la muhimu sana.
Tell your neighbor this lesson is very, very important.
Tunakujaga kanisani kusikia mahubiri, Yesu alikufa, alifufuka.
We come to church to listen that Jesus died and rose back again.
Tunasikiaga mahubiri mengi mengi
We listen different type of preachings.
kwamba siku za mwisho Yesu anakaribia kurudi,
Now they teach us about end of days, end time, end time, Jesus is about to come.
lakini mafundisho kama haya
But this teaching, we don't hear them often.
hatuyasikii sana. Kumbe ni ya muhimu sana.
They are very important.
Somo kama hili
This type of lesson,
linakusaidia kwanza wewe mwenyewe kabla hujaanza kumkodolea macho mwingine.
it helps you first before you start looking at somebody else.
Unajikagua, hivi wapi nafsi yangu inaweza kuwa imefungwa alafu sijui.
You search yourself and say, where is my soul is bound up and I don't know.
Kuna katabia ninako,
I do have this type of character or behavior,
kuna hutu tutabia ninato,
or this behavior that I have.
hatuhusiani sana kwamba nimeumizwa.
We don't say that we have been hurt.
Sio kwamba nina wounds, nina makovu,
Scars.
nina scars, nina madonda kwenye nafsi.
It's not like I have scars on my soul.
Nisikilizeni watu wa Mungu,
Listen to me, people of God.
ni kwa sababu soul yangu ilifundishwaga vitu vingine,
But because my soul was taught other lessons or things or teachings,
alafu kuna vitabia nikawa navyo kabla sijaokoka.
and I had behavior prior to me receiving Jesus.
Kwa mfano, nilikuwa napenda sana mdomo mdomo,
For instance, I used to love to gossip,
umbea umbea.
to speak lies or to speak things that are not true.
Nina katabia ka kuchunguza chunguza watu.
Or I have a behavior of searching people.
Mimi sichunguzaji,
I don't search people.
najua ya wengi, najua mambo ya wengi,
I just know a lot about other people.
lakini ya kwangu mimi mwenyewe siyajui sana,
But I don't know a lot about my own problems.
au nayaficha.
Or I hide my own issues.
Kwa hiyo hiyo nafsi yako sasa
That is your soul right now.
inakuwa nako kashida.
It has that type of problem.
Siko na ubiri, nataka kusema kitu hapa.
I'm trying to say something.
Unaweza ukawa unasumbuliwa na kawivu
You might be struggling with jealousy.
kako kwenye nafsi.
That jealousy is in your soul.
Sasa hili somo
Now, this lesson,
na kuomba sana,
I am begging you.
na kuomba sana,
I am begging you and I'm asking you.
lisikilize.
Listen to it.
Ili uanze kutafuta kujua ni dawa gani ya kiroho unakunywa,
So that you can learn what type of medicine you need to take for your soul.
uanze kutibu.
So you can start curing your soul.
Sisi wachungaji wako tunakuangalia.
We, your pastors, we are watching you.
Kuna move ukizifanya tunasumbuka.
When you do certain move, it bothers us.
Kwa hiyo muda umekimbia, Pastor Nnunu anaendelea.
So the time is gone. Pastor Nnunu continues.
Kuna mahali atasimama,
There is a place she's going to stop, but this lesson is very long.
lakini somo ni refu. Jamani, mpaka tuelewe.
People of God, we must understand.
Kwa hiyo Jumapili ataendelea.
So next Sunday she will continue.
Sasa anaingia kwenye sehemu ya muhimu sana, uisikilize.
So she's going to enter another portion which is very important. Please listen.
Tunasema Jesus is coming very soon,
Tunasema Bwana Yesu anarudi karibuni.
na ni kweli kabisa.
It's true, he's coming very soon.
Lakini atakuta nafsi yako ina hali gani?
But when he comes, what condition is going to be your soul?
Kwa sababu nafsi ndio inapotea.
Because your soul is the one that is lost.
Kwa hiyo tunaweza kuambia jamani, tujitayarishe. Unajitayarisha nini?
So we can say, oh, you prepare yourself for Christ, but what are you preparing?
Unatayarisha nguo, viatu, moyo, unatayarisha nini?
What are you preparing for Christ's return? Are you preparing your shoes, your clothes? What are you preparing for Christ to return?
Kuna harusi, unatayarisha nguo ya harusi.
If there is a wedding, you prepare wedding clothes.
Unaposikia Yesu anakaribia kurudi, unawaza unajitayarisha nini?
So when we say Jesus is about to come, are you thinking about how to prepare yourself?
Kwa nini nilichokitubu jana leo nakirudia?
Why were the things I repent yesterday, I'm repeating them today?
Kwa hiyo kuna vitu vinatokea kwenye nafsi na muda umeenda sana.
So there are things that are happening in the soul and the time is gone.
Afya ya akili inahusisha
Your mental health involved.
ustawi wa kuhisi, kihisia. Ukiwa na shida ya hapa, unaweza usihisi vitu vizuri.
If you have problem with your mental health, you might not have good feelings of things.
Ukiwa una shida ya mental,
If you have mental problem,
your feelings haziko sawa, hisia zako hazitakuwa sawa.
your feelings are also affected.
Let me say, kwa sababu I want to take you to a place ujue kwamba mapepo yanakaa kwenye nafsi.
I want to take you to a place where you know that demons.
That is where I want to take you.
I want to take you to a place where you know that demon stays in your soul.
Kwa hiyo mtu anayekwambia mtu aliyeokoka hawezi kuwa na mapepo, muongo.
So whoever tell born again Christian they cannot have demons, they're lying.
Unaweza kuwa umeokoka na una mapepo, kwa sababu wamekwenda kushika nafsi yako.
You might be born again and still have demons. Because they go hold your soul.
Nafsi ndio mlango,
Your soul is the door.
na Yesu alikuja kufungua nafsi ambapo mapepo yanapenda kubana.
And Jesus came to deliver your soul because that's where demons like to hide.
Ndio maana mtu akiangushwa na mapepo, akiwa possessed na mapepo,
And that's why when somebody is possessed by demons,
vile vitu anavyovifanya pale hatuwezi kumhesabia kama ndio kweli.
whatever things when they've been thrown down and they are possessed by demons, whatever they're doing while they're being possessed, it's not true. It's not that person, true nature.
Duniani, Pastor, naomba hii point usikize sana ili useme something. Duniani ukiwa possessed na mapepo,
On this earth, when you're possessed by demons,
ukiact wanasema amechanganyikiwa huyo.
when you act, people say you are crazy.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho hujachanganyikiwa.
But in the spiritual realm, you're not crazy.
Hamuelewi.
Oh, you guys don't understand me.
Ndio maana wengi wanaotembea na Mungu huwezi kuwaelewa.
And that's why a lot of people walk by with God, you don't understand them.
Mtazamo wao uko sawa.
The way they see things are correct.
Kwa hiyo tuliokuwa tuna mtikisiko afya ya akili, tunafikiri tunaweza kumcorrect Mungu.
So some of us who are right, so the one who are right mind, we think that we can correct God.
Hata sijui niwaambie.
I don't even know how to tell you guys to explain this to you.
Sio mnanisikia?
Do you guys hear me?
Nikisimama hapa nikawaambia jamani tukimbie, ameingia na silaha, na nyie mnamgeuka, hamuoni mtu na silaha. Mtaniambiaje? Mtasema nini kuhusu mimi?
If I stand here and I say, guys, run, there's somebody coming with a gun. And when you turn around, there's nobody coming with a gun. What you guys going to think about me?
Kwa hiyo Yesu alikuja kufanya nini? Kukurudisha kwenye state yako ya maana.
So why did
Maanake sasa hivi akili zetu haziko sawa.
Jesus come? He came out.
Alikula tunda, aliambiwa ukila tunda utakufa. Baada ya kula tunda akajikuta hana nguo, hapo anajiona yeye hana nguo. Mungu akamwambia, wewe kila siku nilikuwa naongea na wewe huna nguo. Kwa nini leo unasema huna nguo wewe? Nani amekwambia? Hapa. Washaingia wamevuruga ruta. Kwa mchezo nini?
Okay. So when Adam and Eve, when they sinned, right? And they noticed that they're naked.
Yes.
And they were like, oh, we are naked. Lord said, you are naked the whole time. But they didn't know they were naked the whole time.
Yeah. Who told you?
It's because, who told you you're naked? It's because they sinned. And now, because of mental state, now they have their eyes were open.
Yes.
They were able to see that they are naked.
Kuona vile ambavyo sana sana sio kweli.
To see what is not real.
Lakini vile ambavyo ni kweli vilikuwa vimefichwa kwao.
Oh, the things that were true were hidden from them. Right?
Yesu amekuja kukukomboa wewe ili uweze kuunganika na yeye mfanye mambo ya maana duniani.
So God came to deliver you so you can connect to him, so you can do important things here on earth.
Lakini kama nafsi yako imefungwa, hawezi kushughulika sana na wewe.
But if your mind is bound, he cannot really work with you.
Wewe huwezi, wala hatutaki watu ambao ubongo umekufa duniani. Kwa nini Mungu akutake wewe na wewe hali yako ni mbaya?
If you are mental dead, why would God work with you? And we know on earth we don't work with dead men, mental dead people. We bury them. So why can God work with you?
Niliwahi kuuliza swali moja. Sasa mtoto akizaliwa kichaa akakufa, anaenda motoni mbinguni?
So I asked myself one day, when a baby is born crazy, mental affected, do they go to heaven or hell?
Maswali magumu hayo, eh?
Mental challenge, right? Mentally challenged. Do you go to heaven or hell?
Where are they gonna go?
Where do they go when they die and they're young?
Natoka walipokuwa wadogo walikuwa hawajijui.
And even from birth, they didn't really know from left, from right, and they die.
They will never go to hell.
They can never go to hell.
Kwa sababu hawakuwahi kupata muda wa kufanya decision zao za wao peke.
Because they can never go to hell because they never once had a chance to make their own decision.
Nafsi itendayo dhambi, nafsi inayoamua kutenda dhambi, nafsi inayoamua kufanya mambo mabaya, yule yuko hivi haelewi.
The soul that decides to do good or bad is what dies. But who is crazy, was born mentally challenged, does not have ability to make a decision right or wrong. They go straight to heaven.
Muda umeisha.
The time is up.
Kuna tabia za watu ambao wana nafsi zilizokuwa zimeathirika.
There are behaviors of those who have been wounded in their soul.
Cha kwanza, wana hasira zinazo react quickly.
One of their behavior is they have quick temper, quick temper.
Tutaendelea. Oh, Mungu wangu mie jamani. Nafsi isipopata uponyaji au kukombolewa, hata mafanikio ya kimwili na kiroho ni shida.
The wounded soul, if it doesn't get deliverance, even the success, physically or mentally success is a problem.
Nafsi ya mtu ikivurugwa inaweza vuruga amani ya watu.
When somebody's soul is messed up, it can mess up everybody's peace.
Watu ambao wamekuwa nafsi zao zimevurugwa huwa hawapendi amani.
People who have been wounded their soul, they don't like peace.
Kukiwa na amani akiingia, mjue ni mdudu ameingia,
When there is peace and this person who has been wounded their soul and they enter, there's no peace.
kwa sababu hataki mwingine awe na amani,
They don't want anybody to have peace.
anakuwa hajijui.
And they don't even know themselves.
Kwa hiyo kila kukiwa na amani yake akiingia atavuruga.
So whenever there is peace and they enter, there is no more peace.
Na mkimkamata akasema lakini sikuwa na nia hiyo, lakini ndo kashavuruga.
And when you caught them, they say, I didn't have that intention, but they already messed up everything.
Okay, cha kwanza nimesema na hasira muda wote.
The first thing I said, they have short temper all the time.
Is a walking bomb.
It's a walking bomb.
Cha pili, anataka malipizi muda wote.
The second thing, they want to pay back all the time.
Ukimfanyia kitu lazima akulipize.
Whenever you do something to them, they got to pay you back.
Yaani kwa maana nyingine ni mtu wa kisasi.
Another thing is they are paid back.
Alafu huwa hatusamehe kwa haraka.
And they don't forgive easily. They want to revenge all the time and they don't forgive easily.
Analaumu kila mtu isipokuwa yeye tu.
They blame everybody except for themselves.
Hata akiingia kwenye shimo atamlaumu yule aliyemvuta kwenye shimo.
Even if they go into the pit, they're going to blame whoever pulled them from the pit.
Wanasema hivi, nilikuwa nasoma kitabu cha Mark Murdock, anasema usilaumu udhaifu ulioruhusu.
I was reading Mark Murdock book. It says, don't blame the weakness that you allow.
Something that you allow.
Don't blame the weakness that you allow.
Siku zote ulikuwa unajua mume wako ni muuaji.
All this time you knew that your husband is a killer.
Aliua wengine, ulikuwa unasikia anaua, lakini ulikuwa unajua hawezi kukuua wewe.
He killed other people and you knew it, but you said, he won't kill me.
Akaamua kukumalizia wewe.
Then he decided to kill you.
Unaona kuna picha fulani inaonekana kwenye Facebook, mwanadamu anakalisha kanyoka kadogo, anakanyonyesha. Lile likaja kuwa kubwa likammeza. Kwa nini?
Now you see the picture you see in Facebook that somebody has a little snake and they keep feeding that little snake and that snake end up swallowing them.
Lakini yeye mwenyewe ndo alikuwa anamfeed akawa mkubwa vile.
But you are the one who continue to feed that snake to be that big snake to grow.
Kwa hiyo ni mtu ambaye unajikuta unalaumu watu kila siku, lakini wewe
So you find yourself, you blame everybody else except for you.
ni mbishi hata kwenye mambo ya kweli.
And you are hard-headed even for two things.
Lazima uwe mshindi.
You are very argumentative and you want to win every argument.
Mtu mwenye nafsi iliyoumizwa.
Somebody with a wounded soul.
Nimesema ni mbishi hata katika mambo ya kweli, si ndio?
I say they are argumentative for true things. They just want to argue.
Hukosoa neno la Mungu.
He criticized the word of God.
Kama Mungu yupo kwa nini hakunisaidiaga bwana?
They say, if there is God, why did he help me?
Kama nyie mmesaidiwa na Mungu, si nyie bwana. Mimi bwana, mimi siamini hayo maneno ya Mungu.
They say, if God help you, then why doesn't he help me? I don't believe in the word of God.
Does that make sense, eh?
Does it make sense?
Hukosoa watumishi wa Mungu, hudharau watumishi wa Mungu.
He criticized the man of God. He even looked down at people, man of God.
Na wakati mwingine wanajikuta hawana huruma.
And sometimes they have no mercy.
Hawezi kuapplaud kazi ya mwenzake.
They cannot applaud other people's work.
Na rukaruka ili nisiseme vyote.
Yeah.
Hawezi kukubali wala kutambua kazi ya mwingine wala kuithamini.
They cannot identify or recognize or give praise to somebody's work.
Do read again slowly. That's powerful right there.
Hawezi kukubali
They cannot accept
wala kutambua kazi ya mwingine ni njema
or acknowledge somebody's work was good
wala kuithamini.
or to even value somebody's work.
Ni tabia ya mataifa ya Afrika.
That is the behavior of people from Africa.
Mwingine akijenga yeye anakuja kubomoa.
When somebody builds, somebody comes and break it.
Ni magonjwa ya nafsi.
Those are problems of the soul.
Is a very serious problem.
It is a very serious problem.
Haiondoki kwa maneno na kusutana.
It cannot come out by just talking.
Inaondoka kwa watu kuokoka na kuomba.
It comes out by praying.
Tuna kazi ya kuwabadilisha watu kuwa waombaji, sio washirika.
We have a problem. We have a job to make people to be prayer warriors.
Narudia tena, makanisa yana kazi ya kuwabadilisha watu kuwa watu wa Mungu wanaoomba, sio washirika.
Churches have job to pray for people to be prayer warriors and not to be church members.
Kanisa lina watu wana hela,
I'm telling you, church have people with money.
lakini kanisa lina watu wamefungwa
But church have people who are bound,
ambao hawawezi kufunguliwa bila maombi.
who cannot be released or set free without prayers.
And I don't know how we're going to do to change a member to become a prayer warrior.
And I don't know how we're going to do it. How are we going to change Member to be a prayer warrior.
And that is very important.
That is very important.
Kwa sababu tukimpiga adui mmoja, wewe hauwezi kuwa upande wake.
Because if you fight one enemy, you cannot be on their side.
Lakini wachache wakiwa waombaji,
But if you have few prayer warriors and few don't pray, only members,
sio waombi, ni washirika tu. Wao ni kupointi pale kakosea,
they're pointing fingers. Oh, they made a mistake right here.
Pale hawezi akupaswa kufanya hivyo,
Oh, they're not supposed to do that right here.
Pale nafsi yako ina shida.
Your soul has problem. Continue to criticize the church.
Mnasikia ninachosema?
You guys hear me?
Jihoji.
Now search yourself.
Unajua mimi nampenda Mungu sana.
You know I love God.
Kuna mtumishi mmoja alikuja Columbus.
No one servant of God came to Columbus
Akahudumu kwenye kanisa letu.
and ministered in our church.
Tulifanya kazi nzito sana.
We did a lot of work, heavy work. Kubwa, very big work.
Tuliteseka mno.
We struggled a lot.
Mimi na pastor tuliumwa wiki nzima.
Pastor and I were sick for the whole week.
Baada ya huo mkutano, Mungu alifanya mambo makubwa sana.
After that seminar, God did a lot of things.
Sadaka yote iliyopatikana siku ile ya ibada,
The whole entire offering that was collected during the service,
tulimpa mtumishi.
we gave to that minister who came to minister in our church.
Tulichotoa ni gharama tu.
All we took away was the cost of that ministry.
Kwa hiyo alipoondoka, watu walitusema maneno mabaya sana.
So when he left our church, people spoke about us.
Na sijui hayo maneno yalianzia wapi.
And I'm not even sure where those words start from.
Lakini nikasema hakika hakutakosa mapigo.
I said, oh, we will never miss it. Oh, we said that minister will never miss. Oh, he will never go without punishment.
Let me correct. Sijui ni nani alianzisha,
I'm not sure who started the rumors.
lakini yoyote alianzisha na walio participate.
But I knew everything started from those people who participated in the rumors.
Kwa sababu watu hawajui gharama za watu wanazolipa maishani mwao.
Because people don't know the cost people pay in their lives.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu hawajui gharama, watu wanajua kuongea tu.
People don't know the cost. People just know how to talk.
Tunaingia sehemu ambazo nafsi zetu zinafungwa kwa vitu ambavyo hatupashi kuingia.
We enter places we are so bound up we were not supposed to enter.
And then when we pray, maombi yetu yanakuwa makelele mbele za Mungu.
So when we pray, our prayers become noise again before God.
Na vitu hivyo kanisa haliambiwi.
And those type of things, church is not being told.
Wachungaji wanagombana na wachungaji.
Pastors fight among themselves.
Wachungaji ambao wanajiita wao ni wakubwa, wanaoona wadogo ni wadogo.
So the pastor finds themselves, the ones who are big, they find other pastors as small pastors.
Lakini Biblia haiangalii wewe ni mchungaji mkubwa kwa sababu na watu wengi.
But the Bible does not look at you, the size of your congregation, to see if you're a big pastor or small pastor.
Sio kama mnanielewa.
Do you guys understand?
Watu wa Mungu, mnataka maombi yenu yajibiwe?
People of God, do you want your prayers to be answered?
Linda sana moyo wako kuliko vyote.
Guard your heart more than anything.
Linda masikio yako kuliko mtu yeyote.
Guard your ears more than anything.
I'm telling you, these ears zinaunganisha roho yako na nafsi yako.
I'm telling you, your ears, they connect your spirit and your soul.
Sijui kama mnanisikia.
I'm not sure if you can hear me.
Kuna watu wengine shut them down.
Some people, you have to shut them down.
Sijui kama mnanisikia.
Do you guys hear me?
Tuna waume wana tabia ya kuwachunganisha wake zao na wachungaji,
We have husbands who have a problem of making their wife fight with pastors,
au kuwachunganisha na kazi ya Mungu.
or to make their wives to fight, to be against God's work.
Kwa hiyo mimi nilipozaliwa duniani nilikuwa nimezaliwa yani wewe peke yako ndio ule.
So when was I born just to make you eat on this earth?
Yaani mimi nilizaliwa wewe unichukue hivi kama papi yako.
So I was born so you can take me as your puppy.
Una mbingu ya kunipeleka pale wewe?
Do you have any heaven to take me?
Unaona hilo neno lilikuwa zito?
You see down to how heavy this is?
Zito sana. I was not born to go to hell because of Pastor Donis.
I was not born to go to hell because of Pastor Donis.
Pastor Donis came in my life not to lead me in the wrong way.
Pastor Donis came in my life not to mislead me.
And I have my right mind.
And I have my right mind.
I have power to say, no, I will not do that, because the soul that sinneth, it shall die.
I have the right mind to say no, because the soul that sins shall die.
Wewe mume wako ni mlozi na wewe unamkubalia tu alozike.
Your husband is a witch and you allow him to witch.
Na unajua mambo anayofanya ni mambo ya mabaya.
And you know that whatever he does is wrong.
Kwa sababu tu mume wako amesema tutafanikiwa.
Just because he said we're going to be successful and he's going.
People of God, tusiwe wajinga.
People of God, let us not be stupid.
Tunaweza tukaondoka hapa
Can your relative help you?
Naongea mambo mazito na najua kuna ndugu zangu wananiangalia.
I know my relative are watching me.
Lakini kuna ndugu yangu yeyote ambaye ananiongezea siku kesho.
But is there any of my relatives adding another day to my life?
Wakinipigia makofi, wasinipigie makofi, maisha yangu yanaendelea.
Whether they clap for me or not, my life keeps going.
Wakikuchukia, wakikupenda, maisha yanaendelea.
Whether they love me or hate me, my life keeps going.
Linda sana moyo wako.
Guard your heart.
Waogope ndugu zako wanaokuletea maneno ya ubaya kwa ndugu wengine.
Afraid those relatives will bring you wrong words or bad words about other relatives.
Sijui mnanisikia?
You guys hear me?
Since nimejifunza jambo la nafsi,
Since I learned about soul,
sitaki kusema mengi, lakini kuna madecision nimeyafanya.
I don't want to say a lot, but I have made certain decisions.
Kuna watu wengine wako close to me watanishangaa.
Some people who are close to me, they're all just surprised now.
Unatumia masaa 2 kupiga story na mtu kwenye simu.
You
Huwezi kuomba 10 minutes, huwezi kuomba.
take 2 hours talking on the phone.
Wewe ni mtu ambaye huna muda unasoma Biblia.
You talk 2 hours on the phone. You cannot take 10 minutes to pray.
1 hour una chat.
1 hour you're on the phone chatting.
Uko kwenye pornography unaangalia matako ya watu.
You are on pornography watching.
Una gain nini from that?
What are you gaining from that?
Una feed nini your spirit?
What are you feeding your soul, your spirit?
Hebu niambieni ukweli watu wa Mungu.
Please tell me the truth, people of God.
Vitu vyote ambavyo tumekuwa addicted
Everything that we are addicted from,
vinatupa pleasure kwa muda gani?
give us pleasure for how long?
After pleasure, maumivu.
After pleasure is pain.
Nakwenda kumaliza.
I'm going to finish.
Nataka kukuonyesha jinsi ambavyo nafsi yako ni ya muhimu sana.
I want to show you how important is your soul.
Kanisani tumebaki kulaumiana.
In the church, we're just blaming one another.
Yaani huwezi kuamini ametoboa matobo 4.
You cannot believe she has 4 holes on her ears.
Tena na kipini kwenye pua.
Then she also has her nose pierced.
Come here, let me check your nafsi.
Go check your own soul. Oh, well, come here.
Njoo hapa nicheki nafsi yako.
Let me check your soul.
Haihusiani na vipini, haihusiani na kutoboa masikio, haihusiani na nothing.
Let me check your soul. It has nothing to do with your piercing on your nose, your piercing on your ears, nothing.
Haihusiani. Mungu anataka uwe free.
God wants you to be free.
Mungu anataka uponywe.
God wants you healed.
Mungu anataka ufunguliwe.
God wants you delivered.
Ukimkuta Mwafrika na ubiri,
When you find an African preach,
wanaume rasta ni dhambi.
they say, men to have dreadlocks is sin.
John the Baptist alikuwa na nini kichwani?
What did John the Baptist have?
Samsoni alikuwa na nini?
What did Samson have?
Vishungi ni nini? Come on, slow down, people of God. Don't you know?
Come on, people of God.
Too much judgment and zero kwenye nafsi.
Too much judgment and zero in our soul.
Na nyumbani bora mtu akae na mchawi kuliko akae na mtoto wa Yesu. Tengeneza tu rasta.
I'm telling you, at home, people rather stay with the witches.
Nyumbani bora mtu akae na mchawi kuliko kukaa na mwanamke aliyeweka kipini puani. Tuna hali mbaya wewe. Mimi ni bora nikae na mtu ana matatu mwili mzima kuliko nikae na mchawi. Kwa hiyo mchawi naweza kumcontrol. I mean, mwenye matatu anifanye anything. Mchawi anaingia kwenye tumbo la baba yangu, tumbo la mama yangu, tumbo langu, tumbo la watoto. Mimi namtaka mchawi mimi. Sio mnanisikia? Njoo hapa umeweka tattoo, njoo hapa umefanya anything, njoo hapa si umekuwa gay, lesbian, we can fix you. Lakini hatuwezi kuwa fix wachawi. Manake wanaua vizazi na vizazi na vizazi. Na kanisani wamejaa.
Hallelujah. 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 It's very serious when a believer feels uncomfortable to sit next to somebody who has tattoo.
Ni
It's very serious. Ni hatari sana.
very ni hatari sana kama mlokole Kristo akikaa asipokuwa
Mkristo akajisikia vibaya.
akajisikia vibaya kwa kukaa pembeni na mtu mwenye tattoos,
But that believer is comfortable sitting to a witch.
lakini wewe huyo believer yuko comfortable kukaa pamoja na mchawi.
Mwenye tattoo anafanya nini? Starehe yake mwenyewe, mwenye tattoo anafanya nini?
What is the people tattoo?
Na starehe yake mwenyewe. Tunakaa na wachawi ukoo mzima wachawi.
We sit with people.
Watoto hawawezi kwenda shule, vichwa haviko sawa.
We uzai washachekecheza tumbo, lakini tuko tayari tukae na wachawi leo. Wewe shauri yako.
I mean, we are comfortable living with witches in our families who mess up the entire generation. Your children cannot even go into school because they're not in the right mind. They've already messed up your belly. You cannot have kids. They tear up the whole entire generation because they're witches. You are okay living with witches, but you're not okay living with people with tattoos next on their body.
Unaona tulivyokuwa tunajua kuhukumu. Usihukumu, usije ukahukumiwa.
I'm telling you,
Maana kipimo unachokipima ndio kile kile watakupimiaga na wewe.
you see how judgmental we are? Don't judge, because the same judgment you're using for others, it shall be used unto you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Somo halijaisha, lakini leo tutaishia hapo.
Okay, my lesson is longer than this, but we're going to finish right here today. Thank you.
Naomba tusimame.
May we stand up, please?
Naomba niseme hivi.
Let me say this.
Naomba mnisikilize.
Please listen to me.
Na kuomba sana.
I beg you.
I beg you.
Nakuomba sana.
Muwe na tabia ya kusikiliza mahubiri ya Jumapili kanisani kwetu.
Have a tendency of listening to a preaching in our church.
Ukiondoka ikifika Jumatatu
So when Monday comes
na Jumanne mpaka wiki nzima,
and Tuesday comes, the whole week comes,
rudia tena usikilize mafundisho ya Jumapili kanisani kwetu.
go back and re-listen the lessons from our church.
Haya mafundisho yatakusaidia.
This teaching will help you.
Tuna tabia ya kusahau kilichohubiriwa Jumapili.
We have a tendency to forget what was preached on Sunday.
Nawaomba sana
Oh, I beg you.
tufunike macho.
Now close our eyes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana. Unaendelea kutufundisha namna ambavyo nafsi ni kitu muhimu sana kwetu kukijua, kwa sababu nafsi itendayo dhambi ndio itakayokufa, sio mwili. Nafsi zetu zisipokaa sawa, tuna shida kubwa. Na wengi wetu tumeangalia mwili zaidi kuliko nafsi. Tumeuhukumu mwili kuliko nafsi. Tumesema mengi tunapoona mwili unafanya vitu, tusijue ya kwamba vitu vingine mwili unapofanya vimetoka kwenye nafsi. Ninaomba utufungue ufahamu wetu Baba. Ninaomba utufungue ufahamu, utufundishe. Kanisa lako tuna ujinga mwingi. Kanisa lako hatuyaelewi maandiko vizuri. Mafundisho bado hayajakaa ndani yetu vizuri. Nafsi hii itatupeleka motoni. Nafsi hii tusipokombolewa tutasumbua, tutawasumbua wengi. E Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, tusaidie nafsi zetu, ponya nafsi zilizoumia, hata kwa neno la uponyaji na pia kwa mafundisho. Tusaidie Bwana, nafsi zetu zitaponywa kwa neno lako, na zitaponywa kwa mafundisho, na zitaponywa kwa maombi, kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wako hawa, na waombea ukawabariki na kuwatia nguvu, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. And everybody say amen. Put your hands together and bless the Lord. You may be seated in the presence of God.
Jumapili ijayo nitaendelea na somo la nafsi.
Next Sunday, I will continue with the lesson of soul.
Ninaamini tutakuwa tumeshajifunza na kupata utakaso.
I believe that we'll be learned a lot and have a purification.
Alafu Jumapili inayofuata tutakula chakula cha Bwana.
And the following Sunday, we're going to take communion.
Amen.
Amen. Thank you.
Asifiwe sana.
Praise the Lord.
Grace, stay with me. Ninaomba tuingie kwenye muda wa kutoa sadaka.
Let us enter into a season of offering, time of offering.
Nataka kuwashukuru waliojiunga nasi Facebook.
I want to thank those who join us via Facebook.
Kama unapenda kumtolea Mungu sadaka,
If you like to give,
kuna information tumeweka pale chini.
We have already put the information for offering on that screen.
Hebu tumia hizo information kutoa sadaka yako.
Use that information to give your offering.
Tunakupenda sana.
We love you so much.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Jumanne wiki hii inayokuja,
Tuesday that's coming up,
saa 6 mchana muda wa Marekani,
it's going to be 12 noon American time,
kwa muda wa Eastern Standard Time,
Eastern Standard Time,
ambapo ni saa 2 Tanzania na Kenya,
which is 8 o'clock at night in Tanzania and Kenya.
tutakuwepo tena kwa mafundisho.
We will be on air again for teaching.
Tunaomba uweze kujiunga nasi.
We ask you to join us again.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Tutaonana tena kipindi kijacho.
We'll see each other again.
Bye.